Wewe vipi tena?
Wapi? Mjumbe. Kabla ya salamu hapo. Si umeelewa?
Ah, kidole sasa.
Huyu mwanamke nimemshindwa, nimemshindwa, nimemshindwa. Sio unaelewa vizuri? Huyu mwanamke nitakuja kumuua. Nitapata kesi mimi. Mimi na familia yangu. Sio unaelewa?
Sawa.
Sasa basi. Mimi huyu bwana, huyu bibie namwacha kwako na kukabidhi kwako.
Ah, okay. Sasa kaa hapa. Sasa hebu shida nini kwa?
Kwa lazima kae, mjumbe lazima kae hapo.
Ah, ni shida nini?
Ah, subiri kwanza.
Jamani.
Kwa lazima kae hapo. Kae hapo.
Hebu nisikilize. Sawa. Hapa ni kwa mjumbe.
Ndio.
Ni kiongozi wa raia.
Ndio, namaliza.
Sawa. Maana kumwambia kae hapo kwanza situation iliyokuja nayo maana yake inaonyesha amani hakuna.
Haina shida. Mimi na mjumbe anachokitaka. Huyu abaki hapa na mimi simtaji tena. Mimi nitatafuta mwingine tu.
Eh. Sawa, hakuna.
Anaweza kanimta mimi kichwa.
Sawa, sawa. Dula.
Naam.
Njoo kijana wangu.
Akae nitafuta mwingine mimi.
Nisikilize.
Naam.
Kuna kile chumba cha wageni alichukua na kama mdogo wako.
Yeah. Ndio.
Tumeshapata mgeni hapa.
Sawa.
Huyo mgeni kamuonyesha kile chumba.
Ah,
Ile shuka kwenye pazia yenye maua maua ya kopa itoe, weke ile yenye malesilesi.
Yeah. Sawa, haina shida.
Basi mpeleke kwenye chumba chake.
Ah.
Mgeni wetu huyu.
Ah, Kalale na maumivu.
Mama nenda kapumzike.
Ngoja. Eh?
Kalale na maumivu.
Ah.
Kama ameshaondoka na mkeo.
Najua hiyo.